Maandiko imesema ya kwamba Eliya akamwambia yule mwanamke mjane, nenda ukanipikie mimi kwanza nikule, halafu baadaye utajipikia wewe pamoja na watoto wako. Amen. Watu hawa ambao wamenunua chombo hiki si kwamba wana pesa sana, wanayo mahitaji yao. Jina la Bwana libarikiwe. Wana mahitaji mengi mengi sana, lakini wamejitoa ili kuninunulia chombo hiki kwa sababu ya faida za mbinguni. Amen. Mwimbaji mmoja akaimba akasema ya kwamba Bwana ukanisaidie nikatumike kwa sababu ya ufalme wako. Amen. Kwa hivyo chombo hiki, wale ambao wamenyoosha mikono yao kuninunulia chombo hiki, nasema Mungu awabariki. Haleluya. Mungu awabariki. Walitoa pesa yao kati ya pesa chache ambao wako nazo, wakasema mtumishi wa Mungu Apostle akapate chombo hiki cha kumtukuza Bwana. Mungu wetu akawakumbuke. Chombo hiki nasimama mbele za madhabahu ya Bwana ikisema ya kwamba Bwana akawakumbuke. Haleluya. Bwana akawanyoshee mkono wake wa huruma. Cha tuombe tukiweko wakfu mbele za Bwana. Baba mtakatifu, katika jina la Yesu, niko mbele za uso wako Jehova kwa sababu ya chombo hiki. Chombo hiki Bwana umelibariki kanisa la Malindi. Ni chombo ambacho hatujawahi kuwa nacho, lakini Bwana ulituma watu wakanyoosha mikono yao, wakatuma fedha zao, na nikaweza kupata chombo hiki. Watu hawa Bwana sitawataja kwa majina yao, lakini mtumishi wako, ombi langu kwako mchana wa leo, unapokuwa katika vikao vyako pamoja na malaika, Bwana ukawakumbuke kesi zao Bwana na mahitaji yao Jehova, Bwana ukawajibu biashara zao Jehova Mungu wangu zikapanuke, kila changamoto wanayopitia mchana wa leo, Baba wa mabwana, Bwana wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninaomba ukawakumbuke. Kumbuka afya zao, ukawape afya njema Jehova, kwa sababu wamenipikia kwa nafasi ya kwanza. Jehova, wamejitoa kwa nafasi ya kwanza. Mtumishi wako ninawaweka mbele zako, ninanena baraka zako katika jina la Yesu. Ninakemea uharibifu wote, ninakemea uharibifu wote, kila ugumu wa maisha Bwana ninawakemea. Ninaomba ukawape breakthrough za biashara Jehova, ukawape breakthrough za afya njema Bwana, ukawape nguvu, ukawasaidie, ukawashike kwa mkono wako katika jina la Yesu. Ninawafunika kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Chombo hiki tunakiombea mbele zako, tunakitenga, tunakiweka wakfu kwa sababu ya madhabahu haya Bwana, kinapochezwa Bwana, kinapozungumza, kikabariki watu wako. Tunahitaji Jehova utembee, ukaonekane katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kila mmoja aseme amen. Haleluya. Nataka tuweze kusimama wakati tunapo kijaribu, na najua kwamba Mungu atatubariki.